Majina ni mhifadhi daraja la kwanza Herman Baltazar Mtei, ni mhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Mikumi na ni kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa Mikumi. Leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022 majira saa 1 kumetokea ajali katika eneo hili la hifadhi, ambapo ajali hii imemhusisha dereva kwa jina la Tobias Festo Mbilinyi akiwa anaendesha gari T995 DLF Toyota Carry, ambapo katika ajali hii huyu dereva alikuwa ametokea Dar kuelekea Kilombero, na alipofika katika eneo hili alipata ajali ya kugonga nyati wawili ambao wamekufa, na dereva huyu alipata majeraha makubwa. Na baada ya hifadhi kupata taarifa, hifadhi tuweza kufika eneo hili na tuliweza kumchukua dereva na kumfikisha katika hospitali ya Kizito iliyopo katika mji mdogo wa Mikumi. Na tulipofika Mikumi hospitali pale, basi aliweza kuandikiwa rufaa ya kuelekea katika hospitali ya Morogoro. Dereva huyu kwa kweli amepata majeraha makubwa, na taarifa hizi vile vile kama hifadhi tumeweza kufikisha katika kituo cha polisi, na baada ya hapo tuliweza kutoa gari na kulipeleka katika kituo hiki kidogo cha polisi cha Mikumi. Mimi nipende kuwaasa Watanzania kwamba hili ni eneo la hifadhi, ni eneo lilohifadhiwa, na barabara hii kuna alama za tahadhari. Na hata ukiangalia eneo hili lilopata ajali, tuna kibao cha spidi ya 50, lakini mbele tena tuna kibao kinachoonyesha kwamba mbele kuna daraja. Kwa hiyo ni eneo hatarishi. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania wanapopita katika eneo hili hifadhi ya taifa Mikumi, basi wafuate alama zilizoko barabarani za spidi kilomita 50 kwa saa. Na nipende tu kuwakumbusha Watanzania kwamba katika hifadhi za taifa tunazo adhabu unaposababisha ajali. Faini ya kwanza ni kwamba utatakiwa kumlipia yule mnyama uliyemgonga na kumuua. Kwa mfano huyu nyati mmoja analipiwa dola 1,900. Kwa hiyo huyu alisababisha ajali atadaiwa hiyo 1,900 kwa wanyama wawili, lakini vile vile atapata adhabu ya kusababisha ajali ndani ya hifadhi ambapo atatozwa shilingi 200,000. Vile vile atakuwa na faini ya kusababisha kuchafua mazingira shilingi 50,000, lakini kutakuwa na adhabu ya kuendesha kwa spidi inayozidi 50. Kwa hiyo atatozwa tena faini ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ni wasa wa Tanzania, hili ni eneo ambalo lilihifadhiwa, wanyama ni wa kwetu. Basi sisi ambao ni madereva wanaopita barabarani tujaribu kuangalia alama za barabarani, tuendeshe mwendo mdogo ili kuepusha hizi ajali ambazo zinagharimu maisha ya wanyama wetu, lakini vile vile zinagharimu hizi mali zetu tunazomiliki ambapo ni magari. Kwa hiyo ni wasa Tanzania tufuateni taratibu na sheria za hifadhi za taifa.
Hali ya wanyama kugongwa katika hifadhi hii ikoje?
Hizi ajali huwa zinatokea na zinapotokea hifadhi tumeweza kuweka taratibu za kuweza kupunguza hizi ajali, lakini nipende tu kuwasa Watanzania kwamba tuheshimu hizi sheria. Na kama hifadhi tunazo patrols ambazo zinafanyika barabarani. Tuna vikundi vya patrols ambao wanapita na tuna pikipiki mbili ambazo zinapita kwa ajili ya ukaguzi, lakini leo tunashirikiana na polisi upande wa Doma na upande wa Mikumi kuweza kudhibiti mwendo kasi.
Labda jumla ya fedha sasa ambazo anatakiwa kulipa huyu dereva ni kiasi gani kwa ujumla fedha zote?
Kwa hiyo kwa dereva huyu aliyesababisha hii ajali kwa makosa haya atapigwa faini ya hao nyati wawili waliowaua, faini ya kusababisha ajali ndani ya hifadhi, faini ya kuchafua mazingira na faini ya kuendesha gari kwa mwendo kasi. Kwa hiyo jumla ya faini zote zitakaribia 9,040,000 fedha za Kitanzania.